Kikawaida kila binadamu ni lazima awe na hofu ya jambo fulani ambalo limekuwa likimtesa sana maishani mwake. Kila anapokutana nalo basi anaingiwa na wasiwasi mkubwa. Kwa mfano, asilimia kubwa sana ya wanadamu tuna hofu ya wanyama wa mwituni ambao ni wakali kweli kweli, kwa mfano simba, chui na wengine mbalimbali ambao wao wanakula nyama. Japo wapo binadamu wengine ambao wao wanaogopa baadhi ya wanyama ambao tunawafuga, kwa mfano paka, mbwa, hata ng'ombe ambao tunaishi nao nyumbani. Sasa leo nitakuletea moja kati ya kisa ama stori inayomhusisha mtu mmoja aliyopatikana Ugiriki ya zamani sana, miaka ya 570 huko kabla ya Kristo. Mtu huyu alikuwa ana uoga wa maharage. Haya maharage ambayo tunakula kila siku, basi mtu huyu alikuwa anayaogopa sana, na kuogopa kwake ndio kulisababisha kifo chake, kwa sababu alikuwa ni muoga sana wa maharage. Inawezekanaje mtu uwe una uoga wa maharage ama uwe una hofu ya kuyaona maharage ama kuwa karibu na maharage? Na hii ndio ikampelekea mpaka bwana huyu kupoteza maisha. Lakini unataka kujua ni kitu gani kilisababisha mtu huyu kuogopa maharage mpaka ikafikia kipindi maharage hayo hayo ambayo amekuwa akiyaogopa sana ndiyo yaliyosababisha kifo chake? Kikubwa, ungana nami ili uweze kuijua kiundani stori hii. Mtu huyu alikuwa anaitwa Pythagoras. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapatikana Ugiriki ya zamani na alizaliwa mwaka 1570, na mtu huyu alikuwa ni mwanafalsafa na alikuwa ni mwandishi wa vitabu mbalimbali na pia alikuwa ni mwalimu. Alikuwa akiwafundisha watu masuala ya kisiasa pamoja na masuala ya dini, na hizi kazi zote zilimfanya kuwa maarufu sana kipindi hicho, na watu wengi walimfahamu kutokana na vipawa vyake vyote alivyonavyo, na hii ikasababisha huyu bwana kuwa tajiri sana kipindi hicho. Lakini katika maisha yake mwanafalsafa huyu alikuwa na tatizo moja ambalo tatizo hili lilikuwa likimkabili sana. Alikuwa anaogopa sana maharage, hataki kabisa kuyaona hata kuyasogelea, na hiyo ndio ilisababisha asiwe anakula kabisa maharage. Na stori yake ya kwamba anaogopa maharage ni stori ambayo ilikuwa ikiwashangaza watu wengi sana, lakini ilichukuliwa ni kawaida kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo kwa kila binadamu, ni lazima awe na uoga wa jambo fulani. Lakini umaarufu wake na kuwa na pesa nyingi na utajiri kipindi hicho, na hii ikawafanya watu kuanza kumuinda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu waliyatamani sana mafanikio yake. Hivyo ikawashawishi wahalifu kuanza kumnyemelea na kujua nyendo zake, ili siku moja waweze kumvamia na kuweza kuchukua utajiri wake alionao kama fedha na mali zingine zenye thamani. Lakini siku moja wahalifu walifanikiwa kwenda nyumbani kwake usiku na wakamkuta, ila kwa kurupushani za hapa na pale, bwana huyu mwanafalsafa akatoka mbio kwelikweli. Lakini wale wahalifu hawakutaka kumwacha, wakafukuzana naye wakamkimbiza kwelikweli. Katika kukimbia kwake, kiukweli alikuwa ana uwezo wa kuwashinda watu hawa kwa kukimbia, lakini katika mbio zake kuna sehemu alifika akakutana na shamba kubwa ambalo shamba hilo limelimwa maharage, na maharage yameota, yanavutia na yanapendeza kwelikweli. Na hii kwa sababu ya uoga wake alionao juu ya maharage, hivyo alivyoyaona kwake ukawa ni mtihani mkubwa kweli kweli kuvuka yale maharage ama kulivuka shamba lile na kuhamia upande wa pili. Hivyo akaona ni bora arudi kwa wahalifu wachukue alichonacho au wamfanyie unyang'anyi na kumdhuru kuliko apite kwenye maharage ambayo maisha yake yote amekuwa akiyaogopa sana. Na kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 75. Hivyo akaamua kujisalimisha kwa wale wahalifu kwamba hawezi kuvuka kwenye maharage ama hawezi kuyasogelea maharage, yote hii kwa sababu ya uoga alionao. Na hilo ndo likawa ni kosa kubwa ambalo alilifanya kwenye maisha yake, kurudi kwa wanyang'anyi ama wahalifu. Walichokifanya, walimdhuru, wakamnyang'anya vitu vyake vya thamani pamoja na pesa zake alizokuwa akikimbia nazo. Na huo ndo ulikuwa ni mwisho wa huyu bwana mwanafalsafa kutoka Ugiriki ambaye alikuwa ni maarufu sana na alipata utajiri mkubwa kutokana na mafunzo yake mbalimbali ya kufundisha dini pamoja na siasa. Ila sababu iliyosababisha kifo chake ni kutokana tu na uoga wa maharage. Alikuwa anayaogopa sana maharage. Hivi peke yako unaweza ukakaa leo ukajiuliza, maharage haya haya ambayo tumekuwa tukiang'ang'ania, tumekuwa tukila tukipigania kila siku, ndo mboga yetu kuu sisi Waswahili huko mtaani, ndiyo yaliyopelekea kifo cha mwanafalsafa huyu miaka ya zamani huko Ugiriki, katika kisiwa kimoja ambacho kinaitwa Samosi. Kama una lolote la kutia maoni juu ya hichi ambacho nimekizungumza ama juu ya kisa nilichokupa, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini, na kama utakuwa una maoni mengine juu ya akaunti yangu kunirekebisha na kuniweka sawa, basi niko tayari kuyapokea. Hii inaitwa Bongo Leo.